Mbeya ni kuna watu wengi wanapenda masumbwi, kuna mabondia wengi wametoka Mbeya. Mimi napokea simu nyingi sana na nimekwambia nilikuwa nafanya Street Fight Champion. Kwa nilikuwa natafuta mabondia kutoka mikoa tofauti. Nimegundua Mbeya kuna vipaji vingi lakini hawajafikiwa. Ndio maana nikaona hii event kubwa nikafanyie Mbeya, na nitafanya mwendelezo mwezi ujao, nitakuwa na fight ambayo itakuwa ni mabondia wa Mbeya tupo. Kwa tunataka kuwa na mabondia wengi wapya na vipaji, yani sura mpya tunahitaji ili tuwe na machampioni wengi.
Ngumi imenyooka imezoeleka kuwepo na bauti kali.
Yeah.
Hebu tuorodheshee bauti ambazo watu wanataraji kuzishuhudia Mbeya.
Okay. Ni kweli ni boti zote ni kali, lakini kwa mtu ambaye yupo kwenye box anaweza kaona majina mapya, kwa sababu sisi tumeshazoea yani zile mechi za mwanaukome fulani na fulani, zile ambazo yani majina ambayo unawajua tu, fulani akicheza na fulani. No, sisi tunahitaji mechi kali na tunahitaji kuwapa nafasi watu ambao hawajapewa nafasi, kwa sababu kila siku nikisema tu niweke Mfaume na Pialali, gari ya tano sijui na nani, hao wengine wanacheza wapi? Na wala wasingepewa nafasi nadhani tusingewajua. So ninachojaribu kukifanya katika kila mechi zangu, kama unanifuatilia, lazima niwape watu nafasi ya kuonekana, wafikie malengo yao. Ni vijana ambao wanajitafuta, wameamini katika boxing wanaweza wakafanikisha kuwa na maisha mazuri. Kwa sio vizuri kuwavunja moyo, na inasaidia kupunguza hata vijana ambao wanafanya mitikasi ambao sio mtaani. Ndio maana huwa naweka buti ambazo ni kali, lakini mara nyingi siweki sana wenye majina ambao watu wamewazoea.
Sawa. Ungeweza kumention hata main fight na nini?
Main fight ni Majiha na Sabelo. Majiha anatetea ubingwa wake wa WBC. Why Sabelo? Sabelo watu wengi ni wamekuwa wamemzoea, lakini sio bondia kumbeza, ni bondia mzuri. Tuliona hata katika mechi ambazo amepita, hata hii mechi ya mwisho ambayo alicheza ya ubingwa wa Afrika hapa, nadhani matokeo mliyaona yalikuwa draw. Kwa hiyo na akalalamika sana, mimi nikaona nimpe nafasi apigwe kihalali ili atulie, apumzike kulalamikia. Kwa mimi ninaamini malalamiko yataisha, manake naamini hawezi akamaliza kwa Majiha.
Tumeona Pialali anakutana na nani?
Anakutana na Mkongo. Yeah.
Sada, Mwakyembe ni bondia ambaye hatujamuona muda mrefu kwenye ring, lakini wewe umechagua kwenda naye safari hii, ni kwa sababu nyumbani kwao Mbeya, kwa maana atakusaidia kuvuta watu wa Mbeya, ama ni nini cha special ambacho umekiona kwa Mwakyembe?
Hapana. Sio kwa sababu ya kuvuta, basi ningejeza mabondia wa Mbeya. Ni kwa sababu ya uwezo wake. Yaani kila ambaye amepata nafasi kapata kwa sababu ya uwezo wake. Ana kitu extra, ana kitu ambacho watu bado wanahitaji kukiona. Hajapata nafasi, kwa nimempa nafasi.
Waambie sasa Watanzania, ngumi imenyoka ina kitu gani cha tofauti na ngumi nyingine?
Kitu cha tofauti ndo kama buti ambazo nimeziweka. Kuna hiyo ya Bedizugo, ya Mwakyembe, na wote watu wanaocheza nao sio wale watu ambao tumeona wanakuja na kuondoka kila siku Bongo. Kwa tutarajie kuona vitu vizuri.
Jumla ya international fight itakuwa ngapi?
5.
Kwanza tuambie maandalizi yako, lakini pia unakwenda kupigana na nani na umemwandalia nini?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yangu yapo vizuri zaidi, na mpinzani wangu nimwandalia ngumi iliyonyooka kama inavyoitwa jina lake, ngumi iliyonyooka, basi na ngumi iliyonyooka hivyo hivyo. Tarehe 20 Mbeya na Tanzania pia najua na mashabiki zangu wengi wamenimisi muda mrefu siingia ulingoni zaidi ya mwaka mzima. Kwa hiyo nafikiri wamenimisi. Kwa hiyo nachosema Tanzania na washabiki zangu na wadau wangu wote, nakwenda kuwapa burudani ya kutosha sana Mbeya tarehe 20. Nacheza na Mkongo lakini jina lake sijampata, nilisahau kidogo. Kwa hiyo mpaka jioni nafikiri nitalipata jina lake, lakini Mkongo mzuri na Wakongo siku zote ni wazuri na washaonyesha challenge kwetu hapa, lakini kwa mimi ninavyosema nitaenda kutoa burudani ya kutosha, nitacheza ngumi ya nzuri zaidi kwa Tanzania.
Bendera ya Manzese itaenda kupepea Mbeya.
Hiyo ni kawaida yangu kwa sababu Manzese wamenituma kazi, wanavyonitumaga na sio hajawahi sija kuangusha Manzese na kwa Tanzania. Nikienda kwenye fight huwa nafanya napambana mpaka nashinda. Kwa hiyo bendera imekamata Tanzania na bendera imekamata Manzese, nimeenda kuwafanyia kazi na waletea burudani kwao.
Idi.
Yeah.
Idi, vipi kuhusu Mfaume?
Mfaume bwana, fight za Mfaume naambia mapromota ajitokeze kwa sababu Mfaume, unajua mimi muda mwingi sana Tanzania sijapigana kwa sababu ya kwanza mabondia nao wananiogopa, bondia wengi sana wananiogopa kwamba nicheza na Pialali, wanaingilia wanatokea huko. Na Mfaume games zilikuwa tulisha saini tucheze mwezi wa 7, Mfaume akapata ajali anasema, ikapelekwa mbele mwezi wa 9, akaja akasema amepata tena ajali nyingine ya mkono, ikapelekwa tena mbele mwezi wa 12. Kwa hiyo Mfaume ana hofu na mimi na ananiogopa. Na hata juzi kutana naye nikamwambia kwa nini uniogope? Tupigane hiyo Tanzania wajue, kwa sababu dabi iliyobakia Tanzania ni moja tu, Pialali na Mfaume. Watu wana kiu, wa mashabiki wana kiu wa Tanzania kujua Pialali na Mfaume inakuwaje, kwa sababu hajapigwa Pialali Tanzania, Mfaume hajapigwa Tanzania. Kwa hiyo wanataka kujua, lakini mpaka juzi tumetaka tupigane, ila isipokuwa wenyewe waandishi wa habari mlikuwepo, mkatugombania na watu mashabiki wakaingilia kati. Mfaume amesema yupo tayari. Kwa hiyo mapromota, kazi kwenu. Mimi nipo tayari hata kesho, hata leo hii nipo tayari, na Mfaume kasema yupo tayari. Kwa hiyo tunakuacheni makampuni na mapromota pia, sisi tupo tayari.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri, na napenda kuambia Tanzania sio Bongani tu. Yaani sikumpiga Bongani kusema nimebahatisha, mimi nimepiga Wakongo wengi na nimepiga mabondia wakali wengi. Rank ya dunia namba 1, namba 3, namba 4, hao wote nimepita nao. Kwa hiyo nawaahidi wa Tanzania wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia mchezo mzuri ambao unavyotaka kumpiga mpinzani ambaye ni Sabelo. Sabelo kaja hapa kacheza na mabondia. Nasema ukweli tu, naamini kabisa Sabelo hapa Tanzania hajawahi kupigwa vizuri, lakini kwa mara ya kwanza safari nitaenda kumstopisha ngumi Mbeya.
Sabelo ni bondia ambaye amekuja mara kadhaa nchini hapa, amekuja mara mbili, lakini fight zote zimeonekana kama na sintofahamu. Unaenda kuwahakikishia nini Watanzania kwamba Sabelo anaenda kupigwa na kuondoa zile sintofahamu kwa Watanzania?
Na ndio maana promoter Madam Sada aliamua kumleta Sabelo kwa sababu unajua Watanzania wengi walikuwa wanamgusagusa. Mara nyingi anaonekana sintofahamu kwa sababu anaongoza yeye, afu mwisho wa siku utasikia game zinatoka suluhu, game ukapigwa ni kwa ubabaifu. Lakini kwa mara hii itakuwa ni mara yake ya mwisho kuingia Tanzania kwa sababu naenda kumpiga kipigo ambacho kama alichokutana nacho Bongani hichi kitaendelea zaidi, kwa sababu yani mpaka anahakikisha anashuka ulingoni hawezi kutamani tena mabondia ya Tanzania.
Ilikuwa inasemekana fight inaweza ikawa Dar, hatimaye baadaye imehamia Mbeya. Hii haina athari yoyote kwenye maandalizi yako wewe binafsi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu HB Sadiki kama management yangu, maandalizi yako vizuri, sina wasiwasi. Nahisi nikimaliza mahojiano na waandishi wa habari nitaenda kuweka kambi Malawi kwa sababu ya siku 15 zilizobakia. Kwa hiyo nitaenda kuizoea hali ya hewa Mbeya, kwa sababu Mbeya na Tanzania hapa Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti. Hapa kuna joto, Mbeya kuna baridi. Kwa hiyo nimeamua kwenda kuweka kambi Malawi kwa sababu vinashabiana hali ya hewa. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wa Tanzania. Nafanya hivi, nafanya mazuri kwa sababu ya Tanzania na nafanya vizuri kwa sababu ya nchi yangu Tanzania. Kikubwa ni kwa napenda tu spika bunge na kuja Mbeya, mama unipokee nije kukuonesha kazi ambayo naifanya mwanao.
Asante.